Mwili sijakabidhiwa nikahifadhi, afu taratibu zingine za kiutawala zingeendelea.
Tunaomba huo mwili tuupumzishe.
Tunataka kwenda kwa mkuu wa wilaya Nachingwea atusaidie kama familia kwa pale tulipokwama.
Sakata la mwili wa mfanyabiashara Musa Hamisi, mkazi wa Ruponda mkoani Lindi, ambaye anadaiwa kuwa aliuawa kwa kuchomwa sindano yenye sumu na polisi mkoani Mtwara, limechukua sura mpya baada ya ndugu wa marehemu kufanya kikao cha kutafuta suluhu ya kupata mabaki ya mwili wa ndugu yao. Global TV Online imefika kwenye kikao hicho na kufanikiwa kuzungumza na ndugu hao mara baada ya kumaliza kikao chao, ambapo wamesema wameazimia kwenda kumuona mkuu wa wilaya ya Nachingwea ili kupata msaada.
Naitwa Simon Valentino Amlima, ni baba wa marehemu. Naishukuru serikali kufuatilia tukio hili. Mwili sijakabidhiwa nikahifadhi, afu taratibu zingine za kiutawala zingeendelea. Naiomba sana serikali, namuomba sana waziri mkuu na kushukuru sana rais kwa kupokea taratibu za kifo hiki. Zingatieni, sisi wenzenu tunateseka, majonzi kila siku yanatoka. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali hii tume ambayo iliyoundwa, tunaenda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya ili kumfikishia afanye taratibu za kutukabidhi mwili wetu ili sisi tuzike.
Naitwa Edgar Joseph Amlima, kaka wa marehemu, natoka Ipingo, wilaya ya Ruangwa. Kwa hiyo tumekusanyika hapa Ruponda kama yani kikao cha familia kuja kujadili mambo mbalimbali yanayohusu tatizo ambalo sisi limetukumba katika familia yetu. Kwamba sasa tulichokubaliana katika kikao chetu kwamba ni kuwateua watu watano watakaowakilisha familia kufuatilia taratibu hizi kwa ngazi ya kiutawala. Maana tunataka kwenda kwa mkuu wa wilaya Nachingwea ili tukapeleke ombi letu atusaidie kama familia kwa pale tulipokwama. Kwamba tunajua jitihada za serikali kwamba wamefanya jitihada kubwa sana kutufikishia watuhumiwa wale pale mahakamani, taratibu ambazo bado zinaendelea mpaka leo. Lakini sisi kama familia kwamba tunakaa kimya mpaka lini? Tunaona umuhimu wa kukabidhiwa mabaki ya ndugu yetu ili tuzike. Mambo mengine ya kisheria yataendelea. Kwa hiyo tunaenda kwa mkuu wa wilaya, watu tano wameteuliwa hapa ambao ni mimi nikiwemo mmojawapo. Kwa hiyo hii ni timu maalumu ambayo imeandaliwa na familia kufuatilia taratibu kwa mkuu wa wilaya atukwamue pale tulipokwama.
Nipo hapa kwenye kikao cha familia kwa ajili ya msiba wa huyu mtoto wetu Musa. Kwa hiyo tumejadili kwenda kuomba siku ya Jumatano tarehe 13 tumechagua watu watano kwa ajili ya kwenda kuomba mwili wa marehemu watuletee tuzike. Kwa sababu tangu mwezi Januari tunafuatilia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jitihada zenu mnazozifanya. Ila tunaomba huo mwili tuupumzishe.
Unavyotoa malalamiko yake, maana yake hata yule mkuu wa wilaya anavyokutambua kwamba huyu malalamiko yako yako vipi, unajua kwamba msimamo mzima kupitia swala hili hapa lilikoanzia huko, unajua kulikamatia kwamba lilikoanza kulimeanzia kule, na ndio unatoa milolongo. Lakini sasa leo juu kwa juu, kwa mfano kama mimi nakwenda pale nasema nakuja kulalamika, ndio huko lilikoanzia huko lilianziwa anziwaje? Maana yake lazima niulizwe mimi, lilikoanzia huko lilianziwa anziwaje? Na wewe uliyekuja kutoa malalamiko hapa kama nani, kama kaka mtu huko nyuma huko, kutoka tarehe hiyo ya mwezi huo walikabidhiwa akina nani? Ah, akina fulani. Au ilikuwa vipi mpaka wewe uje kutoa malalamiko hayo? Hapo napo naye unaweza ukajikuta naye pana kasoro ya kuonekana kwamba kitengo cha kwanza huja kitambua kimeshindwa vipi, na akija wakilisha kwamba jamani, sisi tumefuatilia tumelishindwa kwa msimamo huu hapa, labda tuiunde kamati nyingine ili ifuatilie jambo hili. Msimamo huo nao ungekuwa mzuri sana. Sasa leo tutakavyokuwa ni mzuri, ndio kama anavyoongea ni mzuri kutafuta kamati hiyo ya kwenda kule, lakini sasa msimamo wa awamu ya kwanza na awamu hii itakuwa vitu viwili vinapingana hapa.
Mauaji hayo ya kinyama yalitokea Januari 5 mwaka huu, ambapo marehemu alikamatwa na polisi na kuporwa fedha zake, lakini baadaye alipoamua kufuatilia fedha hizo ndipo inapodaiwa kwamba aliuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu. Mpaka sasa askari wanaotajwa kuhusika katika tukio hilo wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, ambapo ni pamoja na mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje, Aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango, aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi cha Mtwara, mrakibu wa polisi Nicolaus Kisinza, aliyekuwa mkuu wa intelijensia wa mkoa. Wengine ni mkaguzi wa polisi John Msuya, mkaguzi msaidizi wa polisi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shiraz Ali Mkupa na askari mwenye namba G5158 Koplo Salum Juma Mbalu, huku mtuhumiwa mwingine Grayson Mahembe akijiua kwa kujinyonga akiwa mahabusu. Global TV Online itaendelea kulifuatilia sakata hilo na kukupa mwendelezo wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.